I think mtu wa mkono one week alikuwa anadhokoma 1500. Na najua mimi siendi hizo job. 1500 ama 2000. Hiyo siku kwa bar tunamuimbia tu, bosi yangu eh.
Ah! Ndiye toka kitu ja.
Anatoa pewa, pewa, pewa.
Well, a very warm welcome to the Goldmine Show. As always, what a joy it is just to bring this show to you and to keep reminding you of the greatness that you have on the inside of you, man. We will never tire to become that voice that tells you that no matter what, man, there is greatness on the inside of you. And the last thing you'd ever want to do is to quit on you, inviting you to follow us on all our pages, on Instagram, on TikTok, on Facebook, and everywhere else, my friend. Subscribe to our YouTube channel, and let's build a great goldmine community that not only believes in the greatness inside of us, but raises a community that believes in our collective greatness, my friend. I cannot forget to just thank you for making us the #1 most influential show. Man, we cannot thank you enough for it, my friend. It inspires us just to keep it going, my friend. Every comment, every response you give us truly, truly, truly encourages us just to want to keep going, my friends. And so today, man, I have an amazing conversation. Well, you have enjoyed the Goldmine Show for some time, but I want to let you know that there is a crew behind the Goldmine Show. And today, I'm just so excited just to host the director himself, my friend. Yani yule boy uchezanga na hii vitu until you just get the kind of product that you get. And let me say it early, man, he's not just a director. Lakini mazee ni director wa strength, director wa nguvu. I mean, yani ukiangalia kazi yake, I mean, you know it, man. And he has done many musical albums and he'll tell us about this. But FEMA Awards 2023, he was voted the video director of the year, my friend. Yani nikikwambia Goldmine tunachezanga na wase wa juu, iko tu hivyo, my friend, because that's just who we are, my friend. And without any further ado, maze director mwenyewe Richie.
Bazeng!
Yani finally you make it on set, yani.
Brother. Finally bana.
Finally, man. Unajua unakanda tu nyuma ya makamera unafanya mavitu unakalia.
Finally! Nimekalia hii kiti ati niambiwe action. Hey, naweza.
Mazejo, good to have you, baba.
Hey bro.
Yes, sir.
Yani leo nimefeel venye guest who feel. Yani ile energy imetoka huko. Yeah.
Tunaenda ka tumeenda nazo, baba.
Wacha tuende nayo bana.
Tunaenda ka tumeenda nazo.
Iko nini?
Though, my friend, bana, unajua wewe ni director moja wa strength sana, man.
Manze ni Mungu.
And allow me to publicly thank you.
Asante manze, nashukuru.
Allow me just to publicly thank you for week on week on week helping us to put such an amazing show, man.
Nashukuru manze. Nashukuru.
Yani,
Na unafanya job poa manze.
bro,
Unajua unafanya job poa pia.
you know, kuna msee aliniambianga, no matter how good of a job we try to do, if its packaging is not right, if its production is not right, if its direction is not right, the audience has got no interest with it.
Yeah. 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 Yeah, it's true. That's true.
And you play such a critical role, Richie, man.
Thank you manze.
Man, I couldn't thank you enough, man.
Ni Jesus.
Yani, I can't thank you enough. And I just want to publicly say, yani, and number two, not only do you do this thing for us, but your sense and level of ownership of the Goldmine Show.
Manze.
Yani kuna times umaliza najiuliza, mi ndio vision bearer ama ni director ama ni aje, man.
Manze jo.
Maze unabebanga hii kitu kaa yako.
Nashukuru. Sababu it's a good thing manze.
Yeah.
Unadu kitu poa, so lazima tusukume.
Ah, bro, yani me I'm grateful.
Ama usio. Thank you manze. Thank
I am truly, truly grateful. And to have you on the show. And as I said, folks, man, it's not just any director Richie.
you. Yeah?
Ni yule msee bana.
Manze jo, manze.
Ikifika lens bana, bazu hapa maze.
Tunaipiga.
Ako ligi yake tu.
Tuko mahali hapo, tunashukuru manze.
And maybe you can tell even our audience some of the productions you've done, some of the musicals that you have done, some of the works, my friend, that you've done, man.
Wacha nikwambie ukweli bro, nili lose count.
Yes.
Yani From 2012.
Right.
From 2012 mpaka saizi music video siwezi hesabu, advert siwezi hesabu, yani nili lose.
Yep.
There's a time nilikuwa na try kudiscuss na wase wangu wenye tunasaidia na kufanya job, nilikuwa nawaambia manze, yani wanguvu manze, big up kina big up Vicky, big up Sam, big up Mourinho, big up mmoja anaitwa Brother Bernard.
Na unakuanga na wase wa nguvu pia jo. Yaani crew yako jo, big up. Kabisa. Ndio hiyo. Ehe.
Brother Bernard, hey!
Na wase wengine wamebeba maboom huku my friend. Hii boom ni kaa kubeba gym my friend.
Mbaya. Ah, ni wase wa nguvu na ni wase unaweza rely nao.
Kuinua machuma jo. Wase wa nguvu. Kabisa.
Ukilock date. Hey, wasitu wetu pia unajua hupotea sana. Ako busy.
Maza usinichomee kwa zetu. Naona utaanza kunichomea kwa zetu man.
Eh? Wa. So ukilock date hawa wase yani wanaachanga kila kitu wana come through.
Ni wa faithful jo.
So nilikuwa nawachapia nawaambia imefika point na feel nisha do everything yenye msee anaweza do kwa production. As in, there's a time nilikuwa natamani kufanya documentary, advert, shokai, but God amenipatia hizo vitu zote nishadu. So kitu imebakia saizi ni kumentor wasee.
Kabisa.
So mi huambia Sam, zile vitu nilikuwa na do, wewe unafaa udo sahi. That's why most of the time unaona nakuachia kamera. Si ati nakuachia kamera sababu mimi ni mlazy ama as in nataka nikido hiyo kitu.
You're raising the next generation.
Yeah.
And that's what's up, Nase.
So tuko hapo sasa manze.
Your story ya raise the next which also speaks to your mindset, because kuna wasee wengine scarcity mindset ni kitu expensive sana. Unasema ndashikilia hii kitu peke yangu, hata siwezi show mse mwingine venye hii kitu asikam akanipita sijui akafanya nini jo.
Manze jo. Bro, hii keki ni kubwa.
But not everyone thinks that way, baba.
Watu wanafaa wajue.
Unfortunately. Unfortunately.
Yeah, manze jo. Ni blunder.
You see, this generation must raise the next generation.
It's true.
Just the same way the generation that came before us raised us and gave us a path that we can take, man.
Yeah, it's true. It's true.
In fact, if you look at content creation, Leo, you guys pioneered massive stuff.
It's true. Yeah.
Na waseka kina Sam lazima waichukue next.
Lazima wachukue hii kitu bana.
Na lazima wacheze higher.
Lazima wacheze kutuliko.
But the only way that happens is if you're available to raise the next generation.
Yeah. Yeah, it's true. It's true. It's true manze.
And I must really thank you, man. I must thank you.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru ni Jesus manze.
Yani, on behalf of all the Goldmine Show family,
All the way. Eh?
thank you, bro.
Nashukuru manze.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Nashukuru. Na siku moja inafaa tukalishe hapa producer wetu.
Yes.
Najua ana watch. Ana watch producer.
Saa zingine ananiambia sijui anakimbia, sijui anafanya nini.
Hataki hiyo story.
Hiyo siku atakalia hapa jo.
Hatakangi hiyo story. Atakali hapa ya nguvu.
Hata atuambia zake za athletics, za kukimbia, kuraise watoi, maswimmers, masharks.
Atupigie hiyo stories. Yes. Manze. Anafaa akae hapa apigie watu story.
Haya, bas, amesikia, anajua ana to watch. Anajua ana to watch, man.
Eh? Anatuwatch.
Yeah. But let me say, man, Richie, thank you for hosting us in this beautiful, yani beautiful home, man.
Ni Yesu manze. Manze, if Deno ameapprove.
Hey. You know, I told you, that I watched this thing online.
Eh?
Nikaona kina Kabii wakipiga hii kitu.
Wakipiga hii kitu. They were Jesus family.
They were Jesus family here.
Jenga na wa Jesus.
Jenga na wa Jesus, man.
Good job.
Yani wa Jesus, man. Nikajikumbusha mazee zile touch muo na majuu.
Ziko hapa sasa.
Hizi si local.
Si local manze.
Hizi muzio na majuu.
Eh?
Finishing iko na finesse. Touch of class.
Manze ni Yesu. Ni Jesus manze. Bro, unajua mahali tumetoka wewe?
Sijui, mi ndajuaje usiponiambia bana?
Unajua sio old money. Unajua kuna ile do unapatanga.
Ya inheritance.
Eh? Eh, ni ile unaanzia zero man.
From scratch.
From scratch.
Without opening balance.
Bro, there is a time haukai tulikuwa tunaendanga kwa client.
Client.
As in, hata huwezi kuwa na best yako na haukai.
Sakole yako yote.
Circle yako yote mmechapa.
Yaani nyote mna trust to God, one day tutatokelezea mahali.
Hata sijaifikiria kitu kaa hiyo.
This is beyond your dreams.
Yeah. Hii place nilikuwa na come kwa client kushoot. Ananipigia do yangu naenda home. So like saizi manze nashukuru God man. Yani nakaa place kai, best yangu ako na place kai, best yangu unaona manze venye God circle yote yani God ametu raise pamoja cause tuna pray pamoja, tuna work pamoja.
Circles yako.
Ni Jesus manze.
Ay, mazee.
Sijui hii hapa tunaweza choma mei ama itakuwa ni aje?
Juu kama si Yesu, hii fireplace, eh?
Hii fireplace tunachoma mei ama itakuwaje?
First of all inaweza inapiga kaa urembo. Number 2 unaweza add pale na bado iko na remote, eh? Unaweza add pale inaanza kunini joto, sinachikia kapat.
Hapa hivi.
Ukifinya pale kwa high au inakuwa na joto manzi.
Kwa hivyo July, hauogopi July.
Bro, hii ni nyumba ukikaa wapige hata 5.
Wanaweza leta July 3 ni sawa, haina shida.
Hii ni nyumba ukikaa na mpenzi lazima ukuwe romantic.
Matwins na matriplets wanapatikana ja.
Wanakujia kila mahali, inaanzia hapo kwa fireplace.
Ikienda everywhere. Kila mahali jo.
Kila mahali.
Mazee, hiyo ni supu, hiyo ni supu, ni supu, ni supu.
Ni Yesu. Yesu akatumia wa Jesus, jenga na wa Jesus waka come through. Yeah. God ndo ametupatia hii manzi.
Yaani nao waliekelea hati yao jo. Hapa nao waliekelea hati yao.
Wasee wako wanalala. Hawako wanalala.
Hapa waliekelea hati yao vizuri.
Na God ameprovide everything unaona hapa, God ameprovide.
Hizi shots zikachukuliwa tu tena hivyo.
Tuzioneshe kwa show.
Tuzionyeshe kwa show.
Watu waone.
And you know, for me, director, why this show for me is important is because it possibly speaks to the power of dreaming and the power of possibilities. And I want us to go back a bit, because as you said, at some point, none of your friends would even dream of anything like this.
Yeah. Yeah.
But today it is a reality.
Manze jo.
And you know, many times we are at different seasons of life.
It's true.
And sometimes, even in your wildest imaginations, sometimes you don't think some things will ever come through. Saa zingine unasikianga ni kama uko space, mausiku tatu zimeshikana.
Yeah, it's true. Manze jo.
Unajaribu kutafuta ka light, hakuna.
Hakuna.
Kimeumana right, left and center.
Mbaya sana.
In fact, kimeumana kwako na kwa besti zako. So hata kuna besti anaweza saidia mwingine.
Hakuna hata best yako anaweza kusaidia. Atakusaidia wapi? Nyinyi wote hamna eni, mko udu. Unajua udu ni kusema nini Deni?
Bana, nitakosaje kujua? Naona inakuwa utanichomea aje.
Hey, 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 leo ni kubaya.
You know, bros, tell me just what this means to you. And I want us to also take it back from where your story began. Juka kuna story yako na story rich jo.
Hey, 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 story.
Naona jina yako ni rich man, my friend.
Manze rich man, manze. Hey, hey, ni kama wale wazazi, as in my parents wangu ni kama God alikuwa anawashow iteni msee rich. There's a time itakam. Time itakam.
Itakam.
Na ndio hii sasa tuna experience God. Yeah.
Tell me what this means to you and the journey here.
Hey, nitaanzia wapi bro? First of all, mi nikiona hivi as in na experience God. Unajua kuna ile wasee wanasemaga nimeona Mungu. Mimi na mu experience design. Manze ndo ilifika point ni as in nikubali hii ni home, ilini take time. Ilini take time kwa sababu ni God, manze ni Jesus. Wacha tu rewind.
Pulo!
Richard Ng'ang'a Kamau.
Tuende hapo. Tuende hapo.
Nilianza nikiwa msanii. Napiga mziki yangu hapo sana clean. Shule naweza sema nilipitia.
Yani transit.
Sikupita.
Tulipiga transit tu. Yani on national television umeacknowledge ulipitia.
Ay, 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 ay. Nilipitia. But si kwa mbaya. Watu wakiona watoi wangu wenye wanapiga pale kizungu. Eh?
So you're not one of those parents utaambia watu wako, unajua mimi nilikuwa number 1.
Ah, uongo.
Musome. Juu wazazi wote walikuwa number 1.
Uongo. By the way, wanajuanga hivyo. In fact, watu walifuata madhao.
What?
Unajua my boy, by the way, unajua mimi si tulipata mtoi tukiwa how old?
Niambie.
Nilikuwa 20 boda.
Miaka mbao.
20 years.
That's when you became daddy.
Yeah. Till now, wife ni yule yule. Sikuchange. So huyo mtoi ni chopi but alifuata mamake. But street smart budake.
Kama yeye ni combo.
Ni combo.
Side ya mother, brainy. Buddha, street smart.
Street. Na wanajuanga buda yao kuwa number 1 na hopo hataochi.
Tutajaribu tuedit hiyo part. Saa zile wanawacha.
So bro, tukianzia huko, nilianza nikiwa msanii.
Kupitia shule.
By that time nilikuwa mlevi. Nilikuwa mlevi, yani nilikuwa hakuna kitu sijatumia kwa hii.
Hiyo ndio kusema nini?
Hakuna drugs sijatumia. Nilikuwa ule msee hana life, nilikuwa ule msee hana, as in hata kwa mtaa walikuwa wanajua huyu msee ana dedi tu.
This is in your teenage or at what point?
Deno, nilianza kunywa pombe nikiwa primary.
Yeah.
Yeah. Unajua sisi tumelelewa ile design, so acha tu rewind. Budangu alikuwa na travel sana. Budangu alikuwa mdosi kitambo. Life ilikuwa poa, smooth. Pesa iko. Shopping home ilikuwa inakuja na kanta.
Yeah!
Hey, jo.
Wanaipack.
Hey, jo.
Mnaambiwa offload.
Hey, jo. So, but walikuwa na travel sana. Venye una travel tu.
So hawako home.
Eh. So, life ikaenda ikachange. Job yake ikakatika. That time hakukuwa na Kenya Red Cross, ilikuwa tu ile international alikuwa anadu kwa hiyo.
ICRC. International sijui Crescent of Red Cross something. Yes.
Yeah. Alikuwa anadu kwa hiyo. So mambo ilikuwa clean.
Alikuwa anafanya.
But sasa things ikachange, job ikaisha.
Was that here in Nairobi or where?
Nairobi. So that time job inaisha, ndio sisi tumekuwa wakubwa, as in tunajijua, una get uko hapo labda class 8 ndo life inaanza ku kanika ieleweki. Uko hapo class 8 life ni mbaya, unajua. Ilikuwa inafika point hata hakuna food.
Juu kameanza kuumana.
Eh, jo, lakini sasa that time home kwetu sasa that tumemove to Kenyatta Road. Tulikuwa na home kwetu and then ilikuwa home home tumebuild, eh. But sasa maboys walikuwa wasa walikuwa wanakujanga huko juu mapero yuko around. So tulikuwa tunachanga, tunapika huko, tunafanya huko matabia mbaya zote, maulevi, miraa nini. Tulikuwa free. So mi huambia wasee manze sometimes
Juu kwa miaka yetu ilikuwa najuanga huku mapero hawako.
mapero hayuko.
So tunaweza riot yetu yote.
Kila kitu huko, madem nini,
Mnajaza huko.
tunajaza huko.
Kwani Buda walikuwa naisha na madha ama ni aje?
Mostly walikuwa wanaishia pamoja. And then sometimes pia mother anaenda, tuko na relatives Bungoma. Anaenda that side because that side pia tulikuwa na home. Una get? So si tumebaki hapa ketu tunajitawala. So mi huambia mapero, manze tusichase papers sana. 'Cause una chase papers,
Yani ni high flying job.
yeah.
Inanizungusha all over.
Mbaya sana.
Na change flight after flight ni
Flight after flight.
so natafuta everything else. Na kado na yenyewe hiyo do inapatikana juu shopping ni counter.
Una chase hiyo do. But unajua hiyo do ukisend pia itu help tunaiharibu tu. 'Cause pia hujetufunza ati, una understand?
So he was not available to raise you.
Kuna. Si tuko peke yetu na busy.
He was busy building a career.
So sisi huku ni kuharibu.
Mumekrom kwa hao. Ma boys, ma girls, kila kitu.
Mbaya, mbaya, madem nini, ulevi. So unacheki hata ndo nilikam nikamari mapema.
Na sahii ni primo.
So ni class 8, class from I think class from class 7.
Class 8. Huu ulianza kuwasha class 7.
Mi nilianza kuwasha, I think pombe ya kwanza ilikuwa class 4.
Cause even by then mapero hawako.
Hawayuko na ni mtu alinipea chang'aa.
Yaani Nairobi inakuwa na changama.
Nilienda Uganda. Imagine that time mapero ana travel sana. Sasa hata msee ana travel kwenda Uganda ananibeba. Niko that free. Nimeenda Uganda, sasa nataka kuwashow mimi ni wa jiji. Nimepiga ile chang'aa ni mzima hivi flash, nilizima. Walikuwa wameshtuka mtu huyo wenyewe amededi.
Ukiwa class 4.
Class 4, chang'aa ni mzima.
Hiyo ni ya miaka ngapi? Below, before 10.
Bro, hey. Na kwanza hiyo chang'aa tunaitanga biko. Biko ni bikra. Ijawekwa maji. Inaitwa biko. Kuku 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 kuku.
Inakuja na makali yake yote.
Nikazima. Nililala 2 days.
This is a 10-year-old kid.
Yeah. 2 days. Uganda. Wananipiganga tu zile za hivi.
Hata wajui kama huko ama umeishia.
Wajui huyu mzee kama ameenda. Sasa the funny thing, ati nimeamka, nimerudi home najipiga kifua.
No way.
Mimi ni gazla, nilipiga nini mzima.
So una feel very proud.
Sasa kuanza hapo ikaanza kutembea.
Ukai take to the next level.
Ah, si nilipiga mzima na niliamka. Ikaenda ikiendanga.
Na umepiga mzima biko.
Biko.
Haina hata maji ya mtu.
Haina hata maji.
At 10.
10 years.
In other words, yani Peru alikuwa anaishia enough to allow you utoke hapa ukimbie Uganda umalize shughuli na urudi, bado hawajarudi.
Na nirudi mtaa, bado hajarudi. Imagine manzi.
Ilikuwa hivyo.
You know, Richie, do you know that thing is replaying itself even today?
True.
And you come with big money.
There's a time
Kanta ndio inaleta shopping.
my firstborn sasa yako class 8. Nilikuwa na try ku catch up na yeye juu travel, ananiambia, "You know, you ati uko close cause you always out. Most of the time niko na mom. Wewe unaendanga tu hata sikujui." Eh, manze, hiyo kitu
Karibu akule, hebu jiintroduce kwangu tena.
ilinipiga pale, ilinipiga mahali nikasema sometimes ni poa pia kuangalia side ingine, manze. Tuache kuchase paper kila time.
It's important.
Cause ilinihappenia hivyo.
Wow. So umeanza kuwasha primo.
Nimeasha primo, nimekuja, nimeenda, nimeenda, so nimeingia, niko primo bado sasa.
Umeingia high school.
Nakumbuka ni form 1. So class 7 nimeingia studio. Nimeingia studio aje juu buda ametravel sana. Simu zimekam, simu bado zijaingia poa Kenya, but ameleta phone nne home. That is 202. 202 nilikuwa class 7. Ilikuwa sijui Alcatel na sijui simu gani. Bro, kwanza madem kwa kunywa. Nani ako na simu? Hata buda hao hana simu.
Yaani Richie hata amepita mabuda zao. Hiyo ndio ligi ya Richie.
Hey, manze. Niko na simu, saa hizo bado buda ako poa. By the way, saa hizo bado class 7, I think class 8 ndo mambo ilianza kwenda. Niko na simu, nimepiga timba, nimepiga nini, niko na luku, niko na do.
Luku. Na kwenyu ndio hiyo happen. Wanajua mahali huku janga.
Sasa mbona usikunywe? Usikule miraa? Usikuwe na warembo? Ni nini ingine?
Yaani hii life, yani ilikuhappenia hata kabla uingie form 1 wewe.
Bro, mi by the time nakumbuka form 1, nakumbukanga vizuri, I think sikuwa naingia classes lessons kadhaa. Kuna wale maticha walikuwa wameniambia tukiingia wakiingia wanatoka. Sababu nilikuwa mrui juu ukiniambia enda home, nitaenda nitafute uncle. So sita change. Bro, mi nilikuwa poa, mi sikuwa fala ati hivyo. Lakini sasa singeweza kuconcentrate na masomo cause hakuna msee anani control. That's why
I don't know whether parents you're listening to this, man, because it sounds like a story of back in the day, but you need to ask yourself, man, is this happening today? My view, I think some of this is still happening today. I don't know what the cost of chasing your pursuit is. I don't know. But here comes a real testimony, man. I mean, right about now, in case you've not called your fellow friends, parents to watch this, man, you need to ask them to come in because, yani, hii story kimechemka. Kinachemka.
imechemka mbaya sana. Sasa nakwambia mimi I think the last time nakumbuka fiti kwa daro ni form 2.
Yani,
From hapo nakwambia shule nilipitia. Because most of the time kulikuwa na tu sachet fulani tulikuwa tunauzwa sijui how much tu sachet. Ni pombe ilikuwa inaekwa kwa sachet. So ulikuwa ukiwa tu class hivi unaipiga, unaiuma, inapasuka, unameza.
ulikuwa unatoa wapi?
So unabuy.
Wapi?
Si kwa mtatu. Unabuy.
Na inaingia shule.
Vizuri, si unaingia nayo.
Na ukishikwa unaenda unatafuta uncle. Anakurudisha shule.
Unarudi fiti sana.
Anakudefend.
And that time bado mimi ni msanii. So niko na talent, najiambia si need kusoma. By the way, so wanafaa waambiwe manze, hata kama ni msanii, hata kama ni msanii manze, books ni poa. If uko na talent ya mziki ama kuact or anything, manze piga books. Everything iko na time, bro. Mimi naambianga kuna nisi wetu wako hapa anaitwa Joy, namwambianga manze, yani saizi umemaliza high school, unaenda kole, wachana na hizi vitu zingine. Itafika time hizo vitu uko. Sasa bro, mimi niko na time, naweza fanya kitu nataka. But that time ungeniambia hivyo. So mimi ni msanii, niko class 7 nimerecord album.
By class 7.
Class 7 niko na album.
Yani ushaingia studio umechapa hii kitu.
Utaniambia nini kwa mtaa? Mbaya sana. By the time inafika sijui 206, 207, I think huko ma 205, 204 ndo kina Daddy Owen wanakam. Mimi nilikuwa nimepiga mziki lakini sasa ya chini ya maji. Watu wa pale nje hawajui.
Haijapata airplay.
Mimi nilikuwa na do video, sijui kama unajua Bumba video. That time Bumba ilikuwa tu Ogopa DJs, Calif na Bumba.
That time nafanya video na Bumba.
Hiyo time.
Hiyo time Bumba wanalipisha video 150.
Na unalipa.
150, unajua ni time gani?
This is 20, 20 what? 207.
Hizo ni si 207. Hiyo sasa tumekam ni 20, I think 2 huko ma 207, yeah, ma 207, 209.
150,000 then is north of more than double that today. Na ulikuwa unapata kutoka wapi?
Nilikuwa napata. Sasa that time
Where does a class 7, class 8 guy get 150,000 then?
mzae, si mzae ameacha job but ajesota vizuri.
Kwa hivyo kitu bado iko.
Ajesota poa. And then pia by the way ameacha job, amekaa kaa tena ametravel.
Bado kuna maresidue, marupurupu zimebaki.
So yeye hutuma vitu. Bro, mi nakwambia estate mzima kwetu ndo kulikuwa na the first place na kuwa na Sony Bravia TV.
Television.
Flat kama hizi hazikukuwa back in the days.
Back in the day. Mzee alikuwa na kakitu jo.
Alafu pia si do pia kutravel. Unajua hizi vitu hatungezijua. Saizi ziko kila mahali kutravel.
Akienda nje anapata exposure.
Anaona yeye anapata exposure, anatuma tuma hizo vitu. So akituma hizo vitu, mimi niko huku mtaani, zingine nauza. So nauza, anatuma phone. Nakumbuka bado mimi ndo nilikuwa the first person kukuwa na phone ya touch. Nauza, naenda studio.
Chapa ngoma.
Nakumbuka mzae alitutumiaga, unaona gai tough yenye saizi kila mtu ako nayo tough. Hii carpet. Hey! Bro, nilikuwa nimeweka pale nje home, kila mtu alikuwa anakama anasema hii ndio inakuanga kwa World Cup manzi. Sasa tuko jaba. Namwambia hii ilitolewa kwenyewe, tafuta mteja.
What?
So life ilikuwa hivyo. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Mapombe manini, ikafika point sasa life ikakuwa mbaya. Nimepatana na dem, dem amepata ball, do hakuna, home hakuna do. Mi mwenyewe sasa siwezi komboa hata hao. So nakaa na huyu dem home. Mi nakumbukanga fiti, naangalianga hivi wife yangu. Nakumbuka there is a time. Hiyo time hata tu afford diaper, amebuy zinaitwa aje?
Napi.
Nappy. Alikuwa anazifua.
Zile za kufua.
Yes, diaper huwezi afford. Nakumbukanga there is a time wife yangu alianguka sababu ya njaa.
Ubao. Hakuna kakitu ya kusosi.
Alianguka akifua.
No way.
Unaenda kumwamsha manze ni njaa, hajakula. Mi nimeingia hivi mtaa, nashukuru God sijai kuwa mwizi manze. Nimeingia hivi mtaa, nimeshikanisha hapa mem card nini, flash disk nini, nimeuza, nimeenda nimembuyia food. Wife akiwa na ball, nilikuwa natafuta do, fadhali nikae njaa but akule sababu ya huyo mtoi. Ilikuwa bad. Ilikuwa bad.
Kakitu hakuna.
Bro, nakumbuka there is a time sasa imekuwa mbaya. And then sasa nilikuwa bado sija change na kunywa. Hiyo time yote ina happen bado nakunywa na kula miraa, but ule dem amenishikilia. Ikafika point akarudishwa shule. Mapero wako akisema hapana, huyu mtu hii lazima arudi shule. Akarudi shule. Sasa venye alirudi shule, mtoi akaenda home kwao, ikakuwa mbaya. So sisi tukabakia kwa ile hao na maboys, mother hayuko, mzae hayuko. Sasa ni separation, nasikianga separation ilitupiga hapo.
Plus plus.
Ai! But sasa that time hata una revelation, hata huwezi jua tunaweza pray.
Yani hata huku acha wife apumue. Yani akimaliza high school tu hivi ndo hivyo.
Nayo. Nayo.
Ni kuring fence ama fujo ni ya nini baba?
As in ilikuwa tu ni tabia nimezoea. So venye nilimeet, unajua wife, nilikuwa nimezoea madem. So unajua hao madem wanaenda club, madem wanapenda kuhappen. So venye nilimeet huyu dem, niliona huyu dem ametulia. Sijai meet dem wa home. So unaonanga wale madem wa home, dem haendangi club, dem hakunywi, dem anakuanga tu.
Ametulia tu.
Nikasema acha ni try huyu. Pia mimi ni feel hawa wa home wenye wao kuwa.
Venye nakuanga.
Sikujua nitabaki hapo. Huyo ndo alikam kuni change. I think venye nilimeet sikuacha pombe per se at 100%, but nilipunguza starehe.
Akaanza kukuweka on toes kiasi.
Yeah, sasa hata ndo ananiambia Nakumbuka alikuwa ananiambia, tunafaa tuko tuna pray. Hizi vitu tunapitia saizi zina need prayers. Mimi naona sasa huyu sasa niombe alafu nini ita happen? Mimi sijaenda hata church.
Mlango ya chacha ujui hata inakaaje.
Sasa prayer ati niombe God hivi nipate food aje?
Wewe unajua unafaa kwenda kuhustle.
Mimi nafaa kuhustle.
So story ya God hakuna mahali inakamia hapo.
Hakuna mahali nakam. So ilifika point penye wife alienda shule na nilikuwa nimezoea life soft. Hata sasa sina hata doya. Jaba, jaba ni miraa.
Ya jaba hakuna.
So nikasema acha ni try mjengo. Deno mjengo ilinishinda. Nilitry 2 days, sikuamka hiyo following day.
Imekumaliza kabisa.
Karibu hata nipelekwe hosi.
Wewe mama dimanga the whole day but
Sikutoboa.
huh?
Nikaachana nayo. So nikakuanga mi hukaa tu mtaa. Mi hukaa tu mtaa, as in hakuna kitu mi hudo.
But you know, Richie bana, unajua saa zingine life inatupanga curveball.
Yeah, it's true.
So when ndio ulikuwa unaingia studio na wanchwani. Sahi wife ako na ball, huna do ya kumchunga.
Bro, hata sina do, sina.
Dishi ya mtoi hauna.
Hata siwezi afford kukomboa hao ya 800 monthly.
Lakini hauwezi komboa hao ya 800 monthly, lakini do ya jaba unapata.
Unajua shida ya jaba?
Na do ya kuwasha una get.
Shida ya jaba na kuwasha.
Ni help me understand that part.
Shida manze wasewa. Shida ya jaba na kuwasha, ukuwe na do sport na doa sawa watatoa form. Cause first of all jaba, msee upendanga kukata jaba, kuchonga jaba wakiwa group. So mi afadhali nikupigie deno nikutoe home, nikwambie kam kuna form. Niende nikubuyie jaba, nikununulie pombe, nikununulie mzinga, nikubuyie, tulikuwa tunaitanga hizo vitu za jaba, njugu, iliki, nini tulikuwa tunaitanga tools. Nitakubuyia hizo vitu zote.
Zile accompaniments.
But siwezi kupea do.
Lakini hautakosa kuchapa jaba.
Itatembea mbaya sana. Imagine mimi niko huko na chapa jaba. Narudi home wife aje dishi. Manze huyu nilipewa wife.
Na ushachapa tei pia.
Mimi ni mlevi.
Na hakuna dishi home.
Sasa hiyo handas ya jaba nikitema nakata maji. Nikuwe mlevi ndo niweze kulala. Na home wife aje kula.
How is that? How is that? How is that?
But that time sikuwa naona.
How does that work?
That time sikuwa naona na do kitu wrong. Sinajiambia sina do, sina job, nitadu.
But what do you think your wife, how does your wife interpret it? Yaani umekuja kwa uko tei, umechapa jaba zako, hatuja sosi home, mtoi hana dishi. Alafu unakam ukistaga hapa ukiitana zile majina unataka kuitana.
Manze, natukanana, nafanya nini.
Aje sasa?
Manze wife alikuwa tu anatulia. Alikuwa ananiprayanga manze. Alikuwa ananiambia, alikuwa ananiprayanga, anasema tu one day. Hadi wasee washamwambia, huyu msee achana na yeye, huyu msee unatupa mbao, wewe uko na life, uko na focus. Hata family. Nawaambia jitoe.
Jota nisikudanganye Richie. I mean, kuna watu wengi we fail to understand how a man who is supposed to be the responsible father, husband, taking care of your wife, taking care of your family, utatoboa kwenda nje.
Yeah.
Uende utandike tamasha.
Manze.
Na uketi amongst wasai wengine mtandike tamasha.
Yeah.
Na kwako
Hakuna hata kujenuka kitunguu.
akujanuka kitunguu. Na bado unatoboa kuketi hapo na unafanya hizo vitu zote.
Manze. Vizuri sana.
How do you do that, man?
Mi I think hiyo kitu, mi husemanga life ni spiritual sana. I think nilikuwa na kibondage fulani. Nilikam kujua hizo vitu sasa saizi venye nilisave na nikaget Jesus. Cause sikuwa na understand. Mi nilikuwa najua tu tukichonga jaba siku moja katajipa tu. Una get? But ule wife alikuwa ananiprayanga. Alikuwa ananiombea every time. But mi sijui.
Meaning wife yako ndiye alikubeba hiyo time.
Ni yeye alinibeba. So ikafika point, si alienda akaenda kole akarudi, akaget job. Yeye ndo alikuwa ananifanyia everything. Amekuja ameniambia now. In fact alikuwa analipwa do, I think ilikuwa sijui ni 8K ama sijui ni how much. Alikuwa anakuja ananipea yote hivi ananiambia gawa hii do. So mimi namwambia hii tatu juu leo umekama yuko job tuenda tukate maji. Ananikalisha nikikata maji. So ingine nitakupeleka tao ubaibai manguo zako. So hata sijifikiri nguo ni maji na yeye nguo yake ukae fiti. Inafaa ukae fiti.
What?
Kaniambia, "Manze, una need to do something."
Yaani anakuletea mshahara yote.
Mi saizi unajua ananiambia enda driving, naambia najua kudrive. 'Cause back then mzee alikuwa na gari. Niambia, "Hapana, enda tu juu unaweza get job."
At least upate DL.
Namwambia nipatie. Nakunywa.
Anakulipia driving school.
Ah ah, ananipea do. Ule dem ni mpole, alikuwa mpole bana. Anaendaje kunilipia? Ananipea hiyo do.
Yaani Rene aje, aje, Rene aje, aje, aje. Maze, do we still have Maze, I think Rene bana, I think you'll have to come and sit on this set. I also understand your perspective.
Yeah.
Because then how did you put up with hizi jaba zote? How did you put up with, yani hubby anawasha, anakam home, hauna kakitu, hauna cha kudishi.
Yeah, manze.
And you still put up with that. I want to understand, how did you do that, Rene? I think we need to have her on set at some point. I want to understand this.
Yeah.
And then eventually unapata job na unaleta mshahara yote unapatia hubby, unasema gawa hii tuambie venye tutakaa.
Haraka. Alikuwa ananiletea mshahara. Ah. Gawa ido. Gawa ido. Mi nawambia hii ni kukata maji, hii ni yako. Na every time ni kuna holiday, Christmas, 31st, akipata do, anajua lazima akuje home na mzinga mbili zangu.
Juu lazima ukate maji.
Lazima ikuwe kwa budget. There's a time hadi nilimpeanga bangi. Niambie bana, mi nitapigangaje hii kitu solo? Piga. Alipiga 1 2, ah, sisikii kitu. Sisikii, sisikii kidogo, zzz, akazima.
What?
Nishampatia hadi pombe.
Wewe sasa.
Try, try bana. Akaniambia, unajua sasa anapiga na hii nini inawaleshanga. Unajua anaipiga na finyo ajui. Nilimbeba.
But what kind of a home were you hoping to build? Okay, ukiintroduce wife yako kwa bangi na maji, what were you hoping to do?
Manzi. It's wrong man, it's wrong. Unajua Deno, I think kitu sisi tulihata na youths wanahata mpaka saizi, mentorship.
George, nikwambia Richie, kuna couples wengi wako hubby na wife wanatandika maji proper, wanatandika maji fiti.
Wanakata mbaya. I wish wajue. But najua Deno
Weekend hawapatikani home, whether walienda kuchapa maji pamoja on different directions, wanaenda kuchapa sherehe kila mtu kivyake.
wanaita sherehe. Ni wrong manzi.
Wanakutana Monday watu wakienda wera, weekend watu hii wako kivyao.
Ni wrong. Ni wrong. I wish wajue manzi. Kwa Yesu kuna raha. Kuishi sober. Hakuna life poa kama kuishi sober man. But unajua Deno, mimi sijai kuwa sober those days.
But you know it's also interesting. Yani hauna job at that point. Wife anakupatia tao zake 8, 3, which is nearly half ni zako za kuendelea na kuchapa tei.
Hiyo ni ati kuna place ilikuwa inaitwa Migingo. Inaitwa Migingo sababu ya maji. Mie ungenikosa Migingo.
Yani hata si umeduia job, lakini entitlement yako ni kwamba 3 out of 8 lazima nichape maji.
Ah, ni wife ako works. Wife amenibaia phone, amenikuta nikitumia kamulika mwizi, aniambia hata change phone, hiyo phone tulikuwa tunaita kuiweka reani. Sijui ilikuwa reani ama sikumbuki poa. Pale kwa Baesa unaingia Migingo unakunywa, alafu unaacha simu hapo. Si labda hiyo phone ni ya tao 6, tao 10 ama kitu kaa hiyo. So wanakuhesabianga tu.
Usipokanja imeenda.
Usipokanja hiyo phone.
Hiyo imeenda.
Phone ilienda wapi? Mapombe tu, anakupatia do ingine. Tulikuwa tunaishi hivyo. And that's why your wife manzi sikumwacha jo. Ile time nilichange, nilisema huyu ndo bibi.
Na lazima abaki kuwa bibi.
Atabaki kuwa bibi manzi. Atabaki kuwa wife.
So when did it change?
So bro, mimi niko mapombe zangu.
Juu maze hii story ina sound kama movie. Yaani si do yako, lakini wife amekubringia na una feel entitlement lazima maji nearly 50% of it.
Yeah. Apart from ulevi and everything, nilikuwa msee wa vita. Mimi police station ilikuwa home. Police station ilikuwa home.
Unapiga nani tena sasa?
Sasa hata wewe ukichokozwa unakuja unaniita. Tuendelee Richie, Richie wa dread. Nilikuwa na dread. Nakumbuka there is a time kuna boy fulani tunaiweka hapo bana, hiyo picha iko, tunaweka hapo wase waone.
Unafaa utafuta picha ya dread tuwekelee hapa juu. Tuwekelee hapa juu.
There is a time boy wangu alienda kadu mjengo mahali, ilikuwa 31st.
Alafu akuja akaniambia, "Bro, nimedu huyo foreman akakataa kumlipa. Nimedu mjengo mahali na nimekataa kulipa. Na huyo foreman ni mbigi hivi namuogopa.
Come tuende.
Tukipewa hiyo do tunawasha yote." Nienda nikachukua madhiokore nikaweka hapa nga. Nikamwambia, "Come twende." Tulienda, huyo foreman kwanza aliona sasa hiyo time story ya nini imeshikashika. Mortgage.
So hata hajui kaa wewe ni mmoja wao.
Niko na dread alafu niko na madhiokore. Alilipa hiyo do mara mbili. Na tulikunywa. Alafu unajua I think hizi maulevi mse hupoteza domob. Zingine labda unaibiwa.
Yaani after hiyo fujo yote mlienda kuanza hiyo do yote.
Alafu deno hiyo time unajua tunakunywa pombe how much? Tunakunywa pombe cheap. Ikasi mzinga sijui ilikuwa mzinga inaitwa kibao. Mzinga ilikuwa 450. Unakuta kuna zingine zinatosha. Kwanza ingine kuna ingine ilikuwa inaitwa, ilikuwa imechorwa Masai amesimama hivi. Hey! Hiyo ulikuwa unaionja hivi kwanza unazunguka hivi kali. Lakini sasa unataka hiyo kali ndo zikushike haraka. Usitumie domob. Kwani unadhani huyo msee mjengo amelipwa how much? Akienda mjengo that time mtu wa mkono alikuwa analipwa 250. Sasa 250 kama ameenda 3 days hiyo ni how much? Ni 750.
Hata hajafika thao.
750 huwezi enda kunywa hizo pombe expensive. Unakunywa tu Masai, kalikuwa kanaitwa Masai na ingine gold, sijui gold something. Ulikuwa unasikia joto na ni 50 bob. Na nakwambia hiyo mtu anamaliza mbili, huyo ni guzzler ama tatu. Sasa wewe ukiwa na so nne, hiyo migingo unaweza washa kila mtu.
Uko sorted.
Wewe ni mdosi.
Wamba peweni.
Alafu kulikuwa na keg. Hiyo kikombe that time kikombe ilikuwa ya 15 bob na 33 bob. Jagi ilikuwa kuna ya 70 na ya so. Sasa wewe niambie ukiwa na so uko na jagi 10. So neno mimi nikiona thao tatu nimeasha hiyo baa yote, mimi ndio mdosi.
Wewe ndio kusema.
Sasa hiyo time fundi ameenda job amechapa one week. I think mtu wa mkono one week alikuwa anadhokoma 1500. Na najua mimi siendi hizo job. 1500 ama thao mbili. Hiyo siku kwa bar tunamuimbia tu, "Bosi yangu eh."
Ah! Ndiye atoka kitu ja.
Anatoa pewa, pewa, pewa.
Kama kupewa jo.
Mimi narudi home nakuta wife hapo.
Hakujanuka kitunguu bado.
Ako hapo manze, njaa imemgonga mtoito ako ananyonya.
Na hakuna kitu inatoka.
Maji tu. Maji tu na labda blood. Ananyonya nini mtu aje kula?
Enyewe, I think history ya kuwasha hivyo, I think ni ka bondage venye umesema.
Ni ka bondage, man.
Juu in your logical mind hauwezi kuwa unaona starehe hapo na watu wako wako in that status.
Hiyo ni as in ka bondage ya kuwasha, hata immorality, hata stories za madem. By the way, usione msee ako na madem manze umbebe vibaya, mprayie, try kumprayia, try kumuongelesha. Ni spirit. Si normal bana. Sasa mimi imagine naacha mtoi wangu hapo naenda kuwasha. Si normal, ni spirit mbaya sana.
So when did it change for you and how did it change for
So mimi ili happen hivi, nilikuwa of course nimelala nikipiga mapombe zangu, starehe zangu. Mimi huyo asubuhi naenda kutoa lock. Unajua kutoa lock?
you?
Kutoa lock kwa wale wase wajui ni ile design. Ulikuwa uko na inaitwa hangovers. So umeshinda ukipiga maji yako all night. Morning uko na mahangi, unaenda kutoa lock ndo usikie. Uingie ka rhythm. Tulikuwa tunaitanga ka rhythm ya.
Equilibrium.
So mimi nimeenda kutoa lock, niko na fegi yangu nimevaa short. Asubuhi nadunda, nimedunda, na sasa sina kitu. Nimedunda, nimekutana na mjamaa. Mimi najua huyu msee alikuwa angel, mimi husema ni angel. Akaniambia, "Excuse," anakaa mtu wa heshima. Niko na wacha nizime fegi. Akaniambia, "No, no, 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 no. Endelea tu kuchoma fegi." Akaniambia, "Do you know wewe ni msee mbigi sana kwa kingdom ya God." Niko sasa ni wale wakora, wale maprophet. Huyu sasa huyu anataka nimpige kakitu na sina any.
Na nataka kuitisha mbegu.
Huyu hata aongee tu amalize. Wewe ni servant wa God. Wewe ni msee utakuwa unaenda places unaongelesha wasee wanaokoka wana change. Ananishow hivyo, akaniambia mavitu, mimi namsikiza namsikiza. Akaniambia, "Wewe just ishia, tafuta ka church, tafuta ka Bible, tafuta msee anakaa ako na focus, akutry kukuhelp."
Na sasa umetoka kutoa lock asubuhi.
But naenda kutoa lock, niko na fegi.
On your way to kutoa lock.
Akaniambia, "Sikwambii uchange, najua inaweza take time, but we just fikiria hiyo story." Na akaishia.
Ngine nikatoa lock yangu, nikasahau story ya huyo msee. Nikapiga pombe zangu, nikubaiwa. Nimeingia place inaitwa Migingo. Tulikuwa na base mbili, mwingine moja ilikuwa inaitwa Migingo, nyingine ilikuwa inaitwa Bidii.
Ziko wapi hizo by the way?
Hapa Kenyatta Road bana. Na nikiwa Kenyatta Road tunapiga hizo, na zingine ilikuwa naenda Backstreet, zile za Tao. So unajua tulikuwa tunapiga hizo mapombe zinaitwa ma Kingfisher, sijui nini hizo. Inabaiwa kila kitu. So mimi nikaenda nikapiga vitu zangu. So every time they know niko na kufanya kitu mbaya, is either nakula miraa, niko na dem, ama na do anything, nasikia ka sauti ya huyo msee.
Lakini acha nikuulize hata kabla tuende kwa hiyo sauti. I mean, Richie bana, wife amekuchunga. Acha tuseme hivyo.
Sana men.
Amekulea.
Ah, ule dem.
Na bado ulikuwa unaenda unachapa mapombe zako unakutana na mademu huko.
Yeah.
Haukumbuki amekuchunga.
Sikumbuki. Ako pale. Na
Unajiingiza tu kwa mix na unajua wife ndiye anakushughulikia.
yeah. Wife alikuwa na hakuna manzi.
So heshima zake tena ziko wapi tena nasi? Asanti yake iko wapi?
Hakuna jo.
Yaani unamcheza kaa bado anakusupport.
Hakuna, imagine. Hiyo ndio ilikuwa life.
Na haufeel anything ukido hizi vitu.
Si feel any manzi, niko as in nikaa nimefungwa bana, hata sioni. Mimi naona life iko sawa.
Umeacha wife kwa hao na mtoi, umeenda nje na doili amekugee. Ile 3000 ulijigawia, haukufanyia job.
Sikufanyia job.
Ukaenda ukachapa tei, ukakutana na mademu huko.
Kwanza nakumbuka there is a time
Na at no point unakumbuka unafaa kumpatia heshima yake.
wase walipanga, kina Sizu walipanga ati wageni wakuje kuona mtoi wetu. Wife akastruggle akambuyia nguo poa. Unajua hiyo doo yote yenye alikam kuona mtoi alikuwa wanamweka kwa mfuko. Nilitoa yote siku nililala ba. Nilirudi home nilipata tu wife akilia. Sikurudi home na kitu. Nilimwambia sasa boys, nyinyi mnaniwashanga. Sasa leo siku mimi ndo bosi yenyu.
Mimi ndio bazu, mimi ndio bazu.
Ananiambia sasa hiyo siku bosi yangu. Mimi nakusema mado, nakumbuka walitupeanga kama I think ilikuwa imefika 16K. Na unajua nasikia pombe tena nakunywa 16K.
Haku get any.
Wapi nilitoa?
Yote.
Nikamwambia sasa hii tutapangia mtoi.
Kuasha.
Mbaya sana. Kwanza that time hatukuenda Migingo, tulikuwa na pesa. Tulienda sasa klabu
Ya heshima.
ya heshima. Siku hiyo hata mimi nakumbuka nilikuwa napiga Dithero. Dithero ni Guinness. Hao wengine nawapiga makali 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 makali. Ndio niweze kusmile. Unajua hiyo pombe ingine ulikuwa usmile. Unakunywa pesa yako na umekunja sura kwa
Inakuaje?
lakini sasa at least
Inakuaje tu?
hata hiyo siku before sana nipige Dithero, napiga nyama yangu safi.
Oh my word.
Mimi nakwambia nilikuwa sasa kwa mtaa inakuanga hivyo, ukipata chance ya kushine, unajua kubaia watu hiyo ndio ukuwa mnoma.
Ndio uimbiwe.
Wewe ndio kusema.
Wewe ndio chairman hapa bana.
Na saizi bado kuna watu wanadu hivyo mtaani.
Of course, inaendelea.
Buda buda, tafuta Richie, ako na form, tafuta Richie. Wote wananitafuta. Kwanza nilikuwa na maboy wangu ili wamebeat, imefika point sasa wanapiga chang'aa. So kenye nilikuwa na do, nakuja na mbogi yangu inanifuata tu. Bosi yangu, hey, hey, bosi yangu. Nawapiga hiyo chang'aa kwanza nasema ni aje? Mimi sikuwa nakunywa chang'aa, nilikunywa once. Awasi nataka wote wapige biko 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 biko. Alafu sasa walikuwa na kikombe hivi, kikombe fulani, si unajua zile vikombe za ocha zile za mabati. Hiyo kikombe ilikuwa si keg sasa.
Ka 15.
Wasa namalizana kwanza na wachang'aa. Chang'aa ilikuwa wanaitanga mudi. Unawapiga hiyo kikombe, hiyo area hawa sasa wachang'aa walikuwa wanaita du. Sasa ukiingia unasema du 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 du.
Bazu amesema
Na hiyo du ilikuwa cheap. Alafu nawaambia usiweke maji, weke biko. Biko ilikuwa expensive. Unawacha kama wamelala hapo.
imewainua wote.
Sasa unaingia keg.
Unawapiga keg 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 keg, unawacha hapo, unawapiga jug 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 jug. By the time msee anamaliza jug, alafu hiyo jug unamroga na makali, haipigi plain. Hiyo jug inapigwa, hiyo pombe ilikuwa inaitwa Ken Extra. I think Ken Extra ama sijui gani, inarogwa na makali. So ile jug yako ifanani na huyu mwingine, isharogwa. By the time huyo jamaa anapiga hiyo jug amalize, imepigwa, imerogwa ndani, nje. Sasa bosi yangu anatoka. Sasa nimetafuta maboyo wako na ndai. Sasa nachukua wale mabeshte wanakaa wanajielewa. Tunaingia bar. Bro, kabla umalize 16K, umeimbiwa, umenunuliwa sema fegi pako. The next day unaomba fegi. Unaenda unasimama kwa barabara hivi na baridi. Umesota, unaona msee anapita hapo na fegi, unaguza na hiyo unamwambia attack. Kuattack ni kuomba fegi, umesota. Hiyo ndio ilikuwa life.
Na wife hakuna kitu atapata.
Wapi?
Akiwa nazo anakusort.
Akiwa nazo ni mimi anapea.
Na sasa hii umempickpocket.
Mbaya sana.
Umemwosha kila kitu.
Mbaya sana. Hey, manze udem mimi namuangalianga hivi sometimes.
No, I wish Rene was on this set because I would also want to know
Eh?
how do you handle a husband of this caliber?
Nilipatiwa wife manze.
So yeye anakauka tu na maombi na kulia.
Ya tu ako hapo mtaani. Na ni myang bado. Ni myang.
In your view, why do you think then she stayed? Because when she was still young, she had a market, she could go on. Why do you think she stayed?
I don't know. And then that time nilikuwa najiona mimi ni star. Bado na sina kakitu.
Lakini hakuoni kaa star sasa yeye. I mean, una pickpocket, unaenda unamaliza zote, akaona mtoi na hakuna kitu unabring kesho asubuhi.
I think yeye alikuwa na hopes, as in alikuwa na trust na mimi sana.
Wase tulete Rene ama mnaonaje bana? Well, Rene, the wife your director, my friend. Might you want to hear that version, man? Wacha tupatie comments hapo ndio tujue kama it matters to hear her version, because I think there is it must take something. It must just take something to handle that.
Yeah. But me, yeye alinishow the reason why hata inamkeep saizi. There's a time alikuwa ananiambia alipray, akaambia God yeye anataka kuforget all the past. Sometimes mi namuulizanga kitu, ananiambia hiyo ni I only do hivyo ili happen when.
No, me, I'm not even talking about the past. While she walked in its present then, what kept her going?
I don't know.
How did she manage to go? Because, bana, for lack of a better term, Richie bana, ulikosa adabu.
Mbaya bana.
Ulikosa adabu.
Mbaya, mbaya.
Ulikosa heshima, baba.
Mbaya jo.
That is being mannerless.
Yeah, it's true.
Completely.
Bro, mi nilikuwa nimedai. Nilikuwa tu na walk. But hapo hakuna, sijielewi.
Haujielewi.
Hakukuwa na msee hapo.
Ah, hii set bana, tungekuwa na wife hapa.
Mimi wasee uniona wana, as in nikirudi hivi mtaa, wasee huona testimony. Every time wanasemanga manzi.
I would really want to know what kept your wife then. Maybe God answered the prayer of her forgetting.
Yeah.
But as she walked, when it was present tense, I would want to know what kept her going.
Na pia alikuwa ananipenda sana.
And she was still young, labda.
Yeah.
Soko bado ilikuwa.
Soko ilikuwa, but huyu dem alikuwa ananipenda sana. And then mi ndo nilikuwa the first love. Hakuwa ashai kuwa na chali.
Lakini ulikuwa unamtesa sana pia.
Yeah, hakuwa ashai meet msee.
First love anamtesa.
Aya, first love. Lakini najua mara ya kwanza nilimdanganya danganya, nilikuwa mpoa. Romantic.
Akaingiza box.
Akaingia box sasa nikakuwa the real.
Ah. Then you went back to the factory settings.
Yeah. But huyu dem alichange.
But every time you say, as you drank and did all these things, you'd hear the voice of that guy all the time.
That guy. Every time nikiwa tu mlevi nakumbuka we ni msee mbigi kwa kingdom ya God, unafaa kuchange.
Those were his words.
Yeah, unafaa kuchange. I wish ujue bla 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 vitu kaa hizo. Every time. So ilikam this day tulikuwa tumekaa a place kama hii, ilikuwa sikumbuki po ilikuwa wapi, but tulikuwa somewhere indoor usiku at 2 p.m. That time tena wife amerudi shule. That time mtoi ako around labda 3 years ama kitu kaa hiyo. So tulikuwa jaba, kitepa yetu imetushika maini ime handa siko huko, handa siko. Ushai kula veve?
Nishaona watu wakikula.
Mwenye amekula veve ana understand.
Nishaona watu wakikula.
Handa siko huko, tumechapa mavitu zetu, mabangi, sigara, manini, mailiki, nini, watu wako shisha hapo. Sauti ya ule msee ikakam, Nikasema sasa leo nataka kuokoka. Sijui kuokoka ni nini bana, but nataka kuokoka. So nikaanza kuangalia hawa wasee hivi, nikaanza kuona hawa wasee ni madevo. Sasa mabeshte wangu,
Wamebadilika, wamekuwa masaitani.
hawa wasee ndo wanaharibu life yangu.
Wamekuwa masaitani sasa.
That time hao ndo si uchapa sherehe, ni madevo.
Nao ndio mnachapanga sherehe nao. But for some strange reason saa hii ni madevo.
So that time veve yangu andas ilikuwa juu, ikashuka zzz, ikaanza kutest cabbage.
Haina ladha tena.
Nilitoka nje nikatema, nikaoga mdomo nini nini, nikaoga uso, nikasimama nje, nikatoa simu, nikafikiria nani nitacall, nataka kuchange, hii ndio time.
Una feel this is the time.
Yeah, hakuna msee amenipreachia.
Na hakuna mtu amekuhubiria.
Hiyo ni 2 years, 2 years later.
Ni conviction ya ule mse 2 years later.
2 years later.
Na huo mse tangu akushow hiyo kitu mlionana tena.
Sijawahi muona, hata sikumbuki anafanana aje huyo msee. Hata siwezi kuambia alikuwa na ndevu, alikuwa na kaje, alikuwa amevaaje. That time na try kufikiria huyu msee, mimi naonanga ni kama nilimeet angel. Okay, sijui.
Na ni maasubuhi ukienda kutoa lock.
Maasubuhi.
Kwa ubaro alikusimamisha, literally alikusimamisha.
Amesimamisha boy kwa baro. Niko na dread, niko na short. Kwanza zile short za kucheza ball na vest, akanisimamisha kwa baro.
You remember it vividly.
Manze, yani huyo msee, yani penye yako kama ni msee, akwa angel. Manze nitafute. Kama unakumbuka hii face, nitafute manze, au jui kenye.
Haiwezi kuwa hii ilikuwa kana dread saa hizi.
But at least naweza kumbuka hapa. Kumbuka tu hapa.
Hiyo face tu hapo hivyo.
Please.
Akutafute.
Nitafute. Tukae tu chini yani sijui.
Though pia inaweza kuwa ni angel jo.
Naona ni kama alikuwa angel. Huyo alikuwa angel Deno.
Inaweza kuwa ni angel jo. One touch na kaishiaga.
Akaishia, sijai muona kwa mtaa.
Na hakuwa na shida na fegi yako hiyo siku.
Aliniambia wewe choma fegi yako.
Wewe endelea tu na fegi zako. Ita take time.
Na akaniambia haina mbio. Usikuwe na mbio, mdogo.
Mdogo tu.
So nika
So hiyo asubuhi, hiyo ilikuwa 2 PM sasa hii siku.
2 PM nikashindwa nitacall nani. Of course kwa mtaa, kwa live, kuna ule mse unaonaga ako na focus, akunywi, hafanyi nini, aendi club, ako na family, amemarry, anakaa mse wa heshima. Na hawa wasee mimi nilikuwa na wadharau sana back then. Nilikuwa nasema hawa ni mafala. Utavaaje trao ya material, utavaaje shati, unaget? Hata wewe unaishingi tu sober, wewe kitu unakunywa ni maziwa.
Hauna fomu, hauendagi club. Kaa paka.
Wewe ni fala. So huyo msee ndo nilicall. Niaje? Tulikuwa tunamuitanga Uncle Sam. Big up, big up yourself. Uncle Sam, Pastor Sam. Na huyo msee alinisaidia kwa life. Nikamcall, niaje? Hata sikumwambia vitu mob, niaje? Nataka kuokoka.
Juo ndio msee ulikuwa unakaa, anakaa, anajielewa.
Manze. So huyu jamaa nikajua ataniambia to meet Wednesday tuongee. Hiyo ndo answer nilikuwa nafikiria nita get from.
Ngoja bwana. Unajua sasa hiyo part Richie anasema ni important bana.
Yeah.
Bro, kama umechagua Yesu, tembea ki Yesu.
Yeah, it's true.
Kama umechagua ku represent kingdom, represent your kingdom.
Yeah.
The only reason Director Ritchie called Uncle Sam is because in his drunk state na hii kipindi yake yote, Uncle Sam still stood out as a man that I can reach out to in a thirsty state.
Uncle Sam, yeah. Yeah. Yeah.
Na saa zingine ni fiti kuchukua msimamo, ndio ukisema mi hii ndio path yangu, kaa nayo man.
Yeah. It's true.
Maybe people don't tell you, but they watch you from a distance. They take notes.
Yeah.
They take note. And a light lit on top of a hill cannot be hidden. And if you choose to become that light, please remain that light. If you choose to become that salt, please remain that salt. Because I can tell you for free, there is someone who will need and who will be at the point Director Ritchie was.
Yeah.
And the only link from where they were to where they want to be might just be you.
It's true.
And the only reason then that becomes you is because of the legitimacy of the decision you take.
Yeah.
So choose to be light and walk like light. Whether people acknowledge it or they don't acknowledge it, keep going, bro. Keep going, my sister. You never know when that opportune time shall come and they shall reach out for you. Uncle Sam, man, Thank you for being a light. Because maze, yani hii story, it's about to change. Ha! It's about to change.
Yeah, manze.
Thanks to Uncle Sam and ukamvutia juu.
Uncle Sam. Baraka manze, God akubless. Na in fact hata nilimuinvite Rasho unge meet.
Hiyo siku bana nilihata.
Uli hata man.
My apologies.
Unge meet alikuwa mimi muita family mpaka saizi mimi muita uncle.
Kabisa.
Ilifika point mpaka saizi wase hujua ni uncle yangu. Na ita remain kukua, yeah, ita remain kukua hivyo.
Iko tu hivyo, iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo.
So nikamcall. Ni aje nataka kuokoka. Hakuniambia kitu kingine. Aliniambia wacha ni chill na kutumia namba ya pastor na umpigie sai sai sai. Tu. Nakumbuka alinitumianga namba sijui tatu. Ananiambia hiki asiposhika hii piga hii piga hii. Nilicall hiyo namba, huyo pasi aliniambia kesho 1 kuwa kwa ofisi yangu. Saa hizo ni 2, sikurudi kwa hiyo room.